Leo katika MileleDrive.
Pale shuleni niliyosomea primary, ikawa kwamba nimeongoza kikosi cha vijana kuiba mahindi ya shule.
Mhm.
Hapo ndio nikajua darasa la sita mwaka wa 1986.
Hapa darasa la sita. Mwaka gani huo sasa? Wewe.
1986.
1986 ndio nilikuwa darasa la sita.
Mhm.
Ehe, kisa?
Yeah. Maana primary nilimaliza 1989.
Okay.
Yeah.
Ukaendelea ukaingia mpaka high school.
Nikaendelea nikaitwa high school,
Aha.
Ehe.
lakini baada ya kuitwa high school, kwa sababu nilikuwa nimepita nikaitwa high school Mwanyambo Secondary School,
Ndio.
Mhm.
ikawa wale marafiki zangu nilikuwa ninaishi na nilikuwa ninapendana nao, hawa hawakupita, kwa hivyo hawakuitwa high school, wakachagua kwenda polytechnic fulani ya boarding.
Ndio.
Mimi kwa ushawishi wao, mimi ambaye nimepita, wala hawajapita, wakanishawishi tukaenda polytechnic.
Ukawachana na high school.
Nikaachana na high school. Mimi nikashawishi wazazi, nikaongea na mzee wangu, baba yangu mzazi, na pia mama yangu, na wakanikubalia kwenda hiyo polytechnic.
Ehe.
Lakini ndani yangu
Lakini walikuwa wameanza kuona tabia yako.
Ndio.
hawakuwa na sense, ni kwa sababu wakati mwingi niliishi maisha ya kujificha, maisha ya kujifichia.
Okay. Ndio.
So nilipoenda pale polytechnic nikaungana na wale vijana wale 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 wale,
Wale wale mlikuwa mnaiba mahindi ya shule nao. Eh.
Mhm.
so tukasoma polytechnic miaka 2, tukamaliza 1992 na tukaja Nairobi.
Sasa ulikuwa unasomea kazi gani, ufundi gani katika Polytechnic?
Nilikuwa nimesomea kazi ambayo ni uashi na nikafuzu
Eh, ujenzi wa nyumba. Mhm.
Mhm.
katika wale vijana ambao tumekuwa tukisoma nao.
Mhm.
Yeah.
Mkaingia Nairobi,
Nikaingia Nairobi kuja kutafuta kazi, tukapata kazi vibarua, na nikaendelea na maisha ya Nairobi mpaka ikafika wakati nikaoa, fundi wa mjengo.
fundi wa mjengo sasa.
Lakini nilipokuja Nairobi sikuandikwa fundi wa mjengo, niliandikwa na kampuni inaitwa Kanashi Kenya ya kudili na maua.
Ndio. Mhm.
Kuna jamaa rafiki yangu alinipeleka pale na nikaajiriwa mahali pale.
Mhm.
Ndio.
Ndio.
So siku concentrate na mambo ambayo ni ya ujenzi. Yeah.
Kwa hivyo maisha sasa ukakuwa jamaa wa jiji la Nairobi.
Nikawa jamaa wa jiji la Nairobi, nikaanza kujiondoa sasa kwa zile tabia za reserve pale kule mashambani.
Mhm. Ndio.
Ukawa kijana mhuni sasa.
Sasa nikaanza kujipandikiza tabia za jiji,
Eh.
Mhm.
na pia jiji nikajifanyia marafiki, nikajifanyia marafiki.
Mm.
So nikafanya kwa Kanashi Kenya since 1993 94. Baadaye nikaajiriwa na kampuni ambayo inajiita City Care Services, ambapo ofisi zetu zilikuwa pale Impala Club, na tulikuwa tunadili na mambo ya maua na plants maintenance na mambo ya landscapes.
Mhm.
So nikaja nikafanya hiyo 95, alafu baadaye nikaingia kwa kampuni inaitwa Morit Builders and Mechanical Engineering
Ndio.
Yes.
ya Kalasinga.
Mm.
Ndio.
So nikawa posted pale Karen, Marura Lane, hapo ndio kulikuwa na site ya kujenga mahoteli.
Yes.
So chanzo cha matatizo yangu for the last 23 years I've been in prison kilianzia pale.
Mm. Yes.
Na niseme hivi Mr.
Marura Drive.
Luchivya na Wilbroda dadangu,
Ndio.
Yes.
ya kwamba mimi nilipoingia gerezani, niliingia gerezani nikiwa mkosaji.
Sasa turudi nyuma, usiende mbele kwanza kuingia gerezani.
Yeah. Yeah.
Ulikosa nini ndio ukajipata gerezani?
Niseme nilikosea kupanga wizi kwa ile kampuni nilikaa, ambayo nilikuwa nafanya kazi, ambapo niliaminiwa nikawa mwenyeji pale, nikaaminiwa kuwa caretaker wa ile kampuni.
Ambayo ulikuwa unafanyia kazi. Yes. Hey. Yes.
So kwa ile site nikapewa nyumba, so nilikuwa ninaishi pale na familia yangu.
Na tukumbuke kwa uko na family, uko na bibi na watoto.
Tayari nilioa na niko na bibi na mtoto mmoja.
Okay.
Yeah.
Tuendelee.
So nikaaminiwa, na mimi baada ya kuaminiwa, kwa sababu ile giza iliyokuwa ndani yangu na pia ubaya, maana kuna jambo hufanyika pasipo sababu.
Ndio. Mm. Yes.
Mm.
So mimi nilikuja kurealize baadaye, lakini the force ambayo ni ya giza ndani yangu ilisababisha nikae chini, nikapanga wizi, nikatafuta wajamaa wakuja kubeba mali ya kampuni pale. Alafu baadaye mali ile tukaiuza, mali tuliuza kupitia broker fulani. Lakini ukweli ni kwamba napenda nikuambie hivi Mr.
Mkapata hela.
Luchivya, kwa ile kazi yote nilisumbuka kuifanya, sikupata hata peni.
Yes.
Ah,
Kwani
Kwa hivyo
after kuoga na sio wizi.
baada ya kupanga mambo haya yote, mimi niliambulia patupu.
Yes.
Ni kwa sababu walikuja wakaiba mashini za ujenzi, maranda, madrill, mashini zote ambazo zinahusiana na mambo ya building.
walikuja wakaiba nini na nini na nini?
Yes.
Yeah.
Alafu
So mahali tuliuza, yule tajiri ambaye tuliuzia, nilishikwa nikaenda kudai.
mhm.
So kulikuwa na mpango ya pia kunirusha mashini zile. Mimi ndo nimekuwa mastermind wa ile kazi, wakawa na mpango ya kunirusha.
Aha. Lakini wanataka kukurusha.
Ndio.
Yes.
Lakini pia pande nyingine ninaona kwamba ni kunisaidia, walinisaidia kwa sababu katika hali ile ambayo na kunirusha walikuwa na marafiki maaskari.
Mm.
So hata kushikwa kwangu sikuwa ninashikiwa kwamba nimetenda kitendo, nilishikwa tu kutishiwa ndio
Eh.
Aha.
niache kwenda kudai pesa zile ya ile mali tuliiba.
Za ile mali mliiba. Ndio.
Mm.
Alafu baadaye katika ile hali ambayo ya kutishiwa ikajulikana ya kwamba kuna wizi umefanyika sehemu za Karen na mfanyikazi mwenye alikuwa ameaminia hiyo site
Oh my gosh.
Ndio mwenye alipanga.
haonekani, haonekani, maana hajulikani kama yeye ndiye alipanga.
Ndio.
So kitambo ije kujulikana kwamba mimi ndio nilihusika, tayari nilikuwa nimepelekwa Buruburu Police Station.
Ndio.
Mm.
That was 1996 June, maana wizi ulifanyika tarehe 1 Mei 1996.
Yes. Mhm.
Yeah,
Makubwa haya.
nashukuru.
Na tunaendelea kuzungumza naye Ronald Mwachia ambaye anatupa stori ya maisha yake.
We.